Ni vizuri sana kumwambia mwingine Joyeuses Pâques, kumwambia mwingine Pasika nziza au kumwambia Pasaka njema, lakini inaweza kuwa mzuri zaidi. Pasaka ni mabadiliko, Pasaka ni passage kutoka katika hali mbalimbali yenyewe haikuwa nzuri kama ile ya kifo na kufufuka. Manake fufula kila kitu ndani ya jamaa, tunaanzia kujamaa. We mwenyewe haukuwa unajua mafuta yenyewe bibi yako anapakalaka mafuta. Kwa kufufuka vizuri na kumwambia Pasaka, umununulie sasa mafuta bibi yako apakale mafuta, na ujue jina ya mafuta anapakalaka. Na kama unakuwa siku mingi hata nguo haumuuzii muuzii, hapo ndio kunakuwa Pasaka. Na we mwanamke mwenyewe bwana yako haumgome yake wala haufulaki, Pasaka njo hiyo. Na benye mulikuwa munekala mwambianake tena chéri chouchou, njo Pasaka mwanze tena. Zamani mlikuwa naambiana, lakini hivi mnakuwa baekoko, hakuna habari. Tukitoka nyumbani, nataka kuambia wewe mwenyewe uko Ulaya, Pasaka nzuri, si ulishatoka huku, ulitoka huku ukapase ukaingia Bulaya, ulishakuwa kupasaka. Sasa wewe huko kwenu kwenye ulitoka, baba yako mzee na mama yako wangali wanaenda kumsalani ile ya kushotama, haiwezekani. Fanya Pasaka, mufanyie kitu kizuri, baende kufasi ya msalani, banaikala banasikia raha, njo Pasaka. Pasaka haiko tu hiyo ya tunasema kiroho, Pasaka kiroho. Pasaka iko ndani ya maisha, na ndio maana vitu vyote vile vilikuwa vibaya vigeuke vizuri. Na hata pale kunyumba, pakala rangi kunyumba, njo Pasaka. Tengeneza pelouse kwako, njo Pasaka. Badilika, kama ulikuwaka hauemee, emea. Kama ulikuwaka haujui kuongea na watu vizuri, ongea nabo vizuri. Na hasa hasa kama wewe ulikuwaka wa kuficha pesa, unaficha ficha, fichula. Pasaka inataka kukwambia kama saidia na wengine, onekana mwema kwa wengine. Hii ndio Pasaka njema. Sasa basi nakutakia Pasaka njema.